Yaani kusema leo kweli, uhitaji wa mchezaji kama huyo upo, kwa sababu lazima tukumbuke Heritier Makambo alikaa kipindi kifupi, lakini ameondoka kwenye klabu ya Yanga akiwa amejitaradadi kwamba ni mchezaji mzuri, kila mtu ameona uwezo wake wa kufunga magoli, tofauti na hali kama jinsi ilivyo sasa hivi. Kuna mastrikers wengi ambao huwezi kuwalinganisha na uwezo wake uliopo. Mimi kama ingetokea anarudi leo kwenye klabu kama ya Yanga, sioni sababu kwa nini watu wa Yanga wamfungie milango mchezaji mzuri kama Makambo.
Na mchezaji kama Bernard Morrison ameongezewa mkataba kudumu tena katika klabu hiyo. Unamzungumziaje uwezo wake?
Morrison ni mchezaji mzuri sana. Kwanza mimi ningeshangaa sana mchezaji kama yule, kama unakumbuka vizuri nilishawahi kusema zamani kwamba Tanzania vilabu vyetu inabidi vianze kujua kufanya biashara ya michezo vizuri, sio? Kwa sababu unapokuwa na mchezaji mzuri ukampa mkataba wa muda mrefu, hiyo ni faida kwako. Ni faida kwa sababu kuna sababu ya kuingia sokoni kila mwaka kutafuta wachezaji wa aina yake. Lakini pia ni faida kwako kwa sababu endapo ulikuwa umemsajili kwa mwaka mmoja au miwili, umemuongezea mkataba na kwa miaka mitatu au zaidi, unajua kabisa kwamba huyu mchezaji nao uwezo wa kumtumia kwa zaidi ya miezi 24, kwamba kwenye klabu yangu atakuwepo. Lakini pia faida nyingine ya mchezaji kama huyu kuwa na mkataba mrefu, ikitokea kuna klabu nyingine yote inampata, biashara yake mara nyingi huwa ni nzuri. Kwa business ambayo anaifanya Yanga, nimeona kwenye mitandao jioni hii, hata sasa hivi nilikuwa naangalia, nilikuwa sijaelewa. Sasa wewe ndio unanifumbua macho kwamba kumbe Morrison ameongeza mkataba, kwa sababu nilikuwa sijui alikuwa na mkataba wa miaka mingapi. Lakini hilo swala pia nalipokea kwa mikono miwili kutokana na uwezo wa mchezaji alionao. Juzi juzi hapa nilihojiwa kuhusu nini kifanyike na vitu kama hivyo kwa wachezaji wa nje, nikasema actually kinachotakiwa kwa viongozi wa vilabu ni kuwa makini kwenye kuangalia ni aina gani ya wachezaji unawatoa nje kuleta Tanzania. Kwa upande wa Morrison, hata kama hajafunga magoli mengi, lakini msaada wake umekuwa ni mkubwa sana kwa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anatoa assist za kufunga magoli, lakini ana vitu vya kimchezo ambavyo ni muhimu sana kwa klabu ya Yanga sasa hivi inayohitaji washambuliaji mahiri kama.
Haya, uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambao umethibitisha kwamba wanamrudisha sasa rasmi mshambuliaji wao hatari ambaye aliweka rekodi ya kuweza kupachika mabao 19 wakati akitumikia kikosi hicho cha Jangwani, na mzungumzia Heritier Makambo ambaye aliondoka baada ya msimu huu ulivyoanza kwa kile ambacho kilitokea ama baada ya yeye kuweza kupata dili kule nchini Guinea, na alienda kuichezea moja ya klabu ambayo inafahamika kama Horoya AC. Sasa uongozi wa klabu ya soka Young Africans umesisitiza kuweza kumrejesha mshambuliaji huyo kwenye kikosi cha kwanza kwenye dirisha kubwa la usajili. Assalamu alaikum, karibu sana kupitia hapo Voice Kitaa TV, nikukaribishe tuweze kwenda sambamba ili pia uweze kufahamu taarifa mbalimbali ambazo pia zimeendelea kuweza kutufikia. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imesimama, lakini sio kwamba na sisi tutasimama kuweza kutaarifu ama kuweza kupa ripoti mbalimbali. Hapana, ripoti zinaendelea kuweza kufikia kama kawaida. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, nikwambia asante na tunaendelea kuwa pamoja ama unaendelea kuweza kutufuatilia na taarifa hizi na kufikia popote pale ambapo unakwepo. Kama kawaida, niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi. Uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambao wana imani kubwa kwamba dirisha kubwa la usajili litakavyokuwa limeweza kufunguliwa, basi watahakikisha kwamba wanatumia vyema ama wanaweka vizuri mambo yao na mipango ili kuweza kunasa saini za baadhi ya wachezaji ambao hawa watakuja kuweza kuisaidia timu hiyo ama watakuja kuweza kuisaidia Young Africans kuweza kufanya vizuri. Miongoni mwa nyota ambao wanatajwa kuweza kurejeshwa na rasmi uongozi umeweza kuthibitisha ni kuhusiana na Heritier Makambo, mshambuliaji ambaye alikuwa hatari na wa kwanza kucheka na nyavu wakati akitumikia Young Africans. Na kuthibitisha hilo, mmoja wa wajumbe wa kamati ama mjumbe wa kudumu kwenye kikosi cha Young Africans, amzungumzia Tobias Ingalangala, amezungumza na kuweka wazi kuhusiana na mpango huo wa kuweza kumrudisha Heritier Makambo ukoje kwa hivi sasa.
Ni hofu yako nini mtu kumwongeza mchezaji wake mkataba? Na Morrison mnamuona ni mchezaji mzuri, hakuna mashaka. Sasa kumuongeza mchezaji mzuri duniani ni kosa gani? Huyo ndo mchezaji bora wa Tanzania kwa sasa hivi, Morrison.
Kwa hiyo Morrison peke yake ndio amekuwa bora, mbona kuna wengine ni bora hamjawaongeza hivi sasa?
Tunakwenda kulingana na mahitajio, lakini mahitajio ya sasa au mahitajio ya leo ni kumuongezea Morrison ambaye tumemuongezea.
Baada ya kuwa na hofu kwamba huenda upande wa pili wakamnyakua.
Sisi hatuna hofu. Hao kazi yao kusajili kila siku, wanasema wamesajili kimataifa, lakini ndio maana Julio anawacheka. Julio ni mchezaji wao, Julio ni kocha wao. Kila siku wanasema wamesajili mazee. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na usajili wetu kama ambavyo nakwambia siku zote. Kwa hiyo tukimuongeza, tunamuongeza mchezaji wetu. Hatuna haja ya kusajili wachezaji wazee. Wana wakina Pele wanapumzika, wakina Ronaldinho wanapumzika, Simba wakawasajili hao, sisi hatusajili hao.
Kwa hiyo mipango ya kumrejesha Makambo pia iko mezani.
Iko nia, iko haja, tuna nia hiyo na haja hasa ya kumrejesha.
Ni mjumbe huyo kutoka kwenye kamati ya klabu ya soka Young Africans, tena ni mjumbe wa kudumu, tena mjumbe wa heshima Tobias Lingalangala, ambaye ameweza kuzungumza na kuweka wazi kuhusiana na nia yao ama lengo lao la kuweza kumrejesha Heritier Makambo, mfungaji bora ama mchezaji ambaye alitamba msimu mmoja tu na baadaye akaweza kuondoka kikosini Young Africans. Na wakati huu ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ikiwa bado imesimama, lakini pia ikiwa imebakiza michezo michache sana kabla ya kuweza kumalizika, limeanza kutajwa tena jina la Heritier Makambo, na huenda wana Jangwani bado wana kumbukumbu nzuri ama aliacha kumbukumbu nzuri zaidi kwa mashabiki wa Young Africans. Makambo ambaye aliweka rekodi ya kuwa mmoja wa washambuliaji hodari ambaye aliweza kufanya vizuri katika mashindano yake yote ama kwenye mashindano yote ambayo Young Africans ilikuwa ikicheza kwa msimu ambao pia alikuwa akiitumikia, na nyota kama Meddie Kagere MK14 ambao pia alikuwa akimpa changamoto ama alikuwa pengine akimfikiria sana Heritier Makambo kutokana na ushindani wao ambao ulikuwa mkali zaidi wa kuweza kuwania tuzo ya mfungaji bora kwenye msimu wake wa kwanza Heritier Makambo alivyokuwa ametoa kwenye kikosi cha Young Africans. Kagere ambaye wakati Makambo akichezea Young Africans walikuwa wakishindana ama walikuwa na ushindani mkali kati yao wakati wa kuweza kuwania nani wa kuweza kutoa kiatu cha dhahabu, japokuwa MK14 Meddie Kagere alimzidi Heritier Makambo kwa msimu uliopita kwa kupachika mabao 23, huku Heritier Makambo yeye ambaye alipachika mabao 19 kwenye michezo yote ambayo alikuwa amecheza. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans bado wana kumbukumbu hizo na wanamisi sana Heritier Makambo pamoja na vitu vyake ambavyo alikuwa akivifanya. Raia huyo kutokea nchini DR Congo ambaye anatarajiwa kuweza kutua hapa nchini kuanza tena maisha yake mengine ndani ya klabu ya soka ya Young Africans baada ya kuanza kupata dili msimu huu wa kwenda kuitumikia klabu ya nchini Guinea ambayo inafahamika kama Horoya AC. Makambo ambaye aliondoka Young Africans akiwa mchezaji mwenye nidhamu bora, kwani licha ya klabu yake ambayo aliichezea ya Young Africans ambayo ilikuwa ikipitia katika kipindi kigumu cha mtikisiko wa kiuchumi, lakini pia hakuwahi kupaza sauti na kuweza kuzungumza ama kuweka jambo wazi kuhusiana na hali Ya kikosi kwa kipindi kile. Makambo ambaye aliweza kuendana na mazingira ya soka la Bongo, kwani hakukata pia tamaa, alikuwa pia akizingatia sana swala la nidhamu ndani na nje ya uwanja, na pia matunda yake yalikuwa yakionekana wazi ama yalionekana wakati akitumikia Young Africans. Kitendo cha Makambo ambacho alikuwa akitanguliza mbele kazi yake ni funzo tosha kwa wachezaji baadhi yao ambao wapo kikosini Young Africans hivi sasa, ambao wamekuwa wakitajwa kuwa na utovu wa nidhamu, akiwemo David Molinga Falcao, ambao wengine wamekuwa wakigoma ndani ya klabu hiyo na wakidai kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa. Lakini Makambo wakati anaondoka Young Africans alikuwa na rekodi ya kuweza kufunga mabao yaliyotokana na mipira mingi ya vichwa. Makambo unaweza kumfananisha na nyota wa zamani wa Taifa Stars na Young Africans Abedi Mziba Tekelo, ambaye aliwika miaka 1980 akiwa na rekodi ya aina yake ya kuweza kufunga mabao ya kichwa katika kipindi chote alichokuwa mchezaji kabla ya kuweza kutundika jezi. Na safari ya Heritier Makambo huenda ikaanza tena ama ikatamatika baada ya msimu huu kuweza kumalizika kama ambavyo umeweza kusikia uongozi kupitia kwa Tobias Lingalangala ambaye amethibitisha kuhusiana na kuweza kumrejesha Makambo ama kuweza kumrudisha tena Heritier Makambo mitaa ya Jangwani. Na kama Young Africans watafanikiwa hivyo, manake ni kwamba kwa kipindi cha hivi karibuni watakuwa wamefanikiwa kuweza kumrudisha mchezaji mwingine ambaye pia alishawahi kutumikia kikosi hicho, akijumuishwa na Haruna Hakizimana Fazili Niyonzima ambaye aliondoka Young Africans akaenda Simba Sports Club, alafu baadaye akaenda AS Kigali ya kule Rwanda, na sasa hivi amerejea tena Young Africans. Kwa hiyo kama Young Africans watafanikiwa kwenye hilo, basi watakuwa wameleta mchezaji mwingine kwa mara nyingine ambaye alishawahi kuweza kukitumikia kikosi hicho. Makambo ambaye wakati akitua kwenye kikosi cha Young Africans alipewa mkataba wa miaka miwili, mkataba ambao ulikuwa na thamani ya dola 15,000 ambayo hiyo ilikuwa ni sawa na shilingi milioni 34 za Kitanzania. Na hapo ndipo ambapo alianza safari yake katika kuweza kuitumikia Young Africans, na aliweza kuitumikia kwenye michezo ya kimataifa na kombe la shirikisho ambako pia alipachika mabao kadhaa na alipeleka ama alisogeza Young Africans kwenye michuano hiyo. Lakini pia ukiacha hivyo, mbali na Makambo ambaye alikuwa anatisha zaidi katika kikosi cha Young Africans kwenye rekodi yake ya kuweza kufunga mabao 17 kwenye ligi kuu, na alifunga mabao 10 kwa vichwa na mguu wa kushoto pia alipachika mabao 6 wakati akitumikia Young Africans, na alipachika bao moja ambalo aliwahi kulifunga kwa mpira wa adhabu ndogo kwa kutumia mguu wake wa kulia. Lakini pia Makambo hakuwahi kufunga bao la penalti ndani ya dakika 90 katika ligi kuu ambako alicheza, ingawa aliwahi kukosa pia penalti dhidi ya Alliance kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Kwa hiyo inaelezwa hivyo kwamba Heritier Makambo anarejea tena Jangwani ama anakuja tena Young Africans, na endapo Horoya AC pia ataamua kuweza kumwachia, kwa sababu pia taarifa ambazo zilikuwa zikizungumzwa kwamba nyota huyo pia amekosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza ama kwenye timu ya kocha ambaye yupo kwenye kikosi cha Horoya AC. Na Young Africans wakati anamuuza kwenda Horoya AC alifanikiwa kuweza kuvuna kitita cha dola 100,000 ambazo hizo zilikuwa ni sawa na shilingi milioni 228 ambayo waliitoa Horoya AC kwa mujibu wa rekodi ambavyo zipo ama kwa mujibu wa taarifa ambazo zinamhusu Heritier Makambo. Karibu sana, weke maoni yako hapa, ni muhimu sana, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.